Ng'ombe narina ya imoni zaganarerangasa.
Kamwambia aliyekutuma kwamba huwa sihangaiki na mbwa wadogo. Hivyo basi mwambie aje yeye mwenyewe.
Mungu shota niwona kandere. Mungu shota niwona kandere. Wanachanganya kweli na uongo. Mzee Kitwilo anaua wazazi wetu bila sababu.
Mbadu, ulijikuta mjanja sana na kujiona shababi. Sasa leo kitakachokukuta ni siri yako.
Kijiji chetu tumebaki na hofu na maswali.
Vizuri sana Mwasiti, umenifurahisha mno. Hili swala nilinyweye kahawa kwanza. Ya. Ya. Afadhali. Aha. Ah. Ya. Hii kahawa ni kali, sijui ni Mungiki au hakika. Wanajua waliopika, sisi ni wanywaji tu. Ya. Afadhali. Ya. Haya sasa. Hey, naona ulijifanya mjanja sana kijana. Sasa umeingia kwenye himaya yangu leo. Mimi ndiye mzee Kitwilo. Hujawahi kunikimbia. Nina mbinu 42. Binti yangu, umenifurahisha kwa kazi yako, umeifanya inavyotakiwa. Sasa huyu nadhani natakiwa tumuhifadhi akakae kwenye misukule mule, baadaye tutamfanyia kazi.
Hapana mzee, usinifanyie hivyo tafadhali, usinifanyie hivyo mzee wangu.
Nisikufanyie hivyo. Huruma si malezi, lazima ukae kwenye tumisukule kule. Muda ukifika nitakufanyia kazi yangu. Sasa binti yangu, naomba huyu nimtengeneze ili mchukue kamuhifadhi. Afadhali unamuona nilichokifanya, nimemonyosha. Naomba muchukue binti yangu kamuhifadhi kwenye nyumba za msukule kule, baadaye na kazi naye. Sawa?
Changanya kweli na uongo. Mzee Kitwilo anaua wazazi wetu bila sababu, bila huruma. Serikali imetenga kijiji chetu, tumebaki na hofu na maswali. Nani atasimama kutusaidia?
Mimi sio kama wewe unavyofikiria. Kakako amefanya makosa makubwa sana. Hivyo basi, tutakuhifadhi hapa hadi pale atakapopatikana kakaako. Tofauti na hapo, tutakuua.
Mimi sina makosa. Na sijamkosea mtu yoyote. Aliyefanya hivi ni kaka yangu. Kwa nini mlete humu?
Mimi hilo halinihusu, mlaumu kakaako.
Karibu mzee Kitwilo.
Asante mama, asante sana.
Za huko utokako?
Huko mama ni salama, lakini si kwema.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Mama bwana, kama mnavyojua kazi zetu, lakini ngoja kwanza nishushe pumzi, na nimekuja kazi mno kuchengana na transformer za wazungu. Yahitaji utumie akili ya ziada. Nivumilie nishushe kakawa kidogo mama.
Haina shida.
Ya. Aha. Oh. Hapa ni salama lakini bora kabisa.
Hapa hatujambo kabisa.
Nafurahi kuwakuta mko salama. Ya. Ya. Ah. Afadhali nimeona nitumalizie, maana nimekuja nato. Ya. Haya. Sasa mama, kilichonileta mimi ni kitu kimoja tu. Kama mnavyojua kazi zetu, nimekuja kutafuta mlinzi wa misukule. Maana juzi nilitoka kidogo asubuhi, naenda kutafuta kahawa, nikawaacha misukule nimewafungia ndani. Cha ajabu nikakuta kamoja kametoka nje kanaota jua. Nikawaza mzee Kitwilo hapa sikuja kudhalilika. Kama majirani wangelipita tu kidogo pale, ningezalilika tayari. Na mimi mambo ya uchawi siyapendi sana, sema ni kazi yetu. Nikaona hapana, siwezi kukaa kimya. Nimetoka huko ng'ambo, nimekuja kwako ili we mshirika unisaidie kama naweza nikapata mlinzi wa misukule zangu.
Hilo halina shida.
Sawa,
Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
nakubali. Sawa
Kwa hiyo siwezi nikashindwa kukusaidia.
sawa.
Kuhusu hilo swala niachie mimi.
Vizuri mno. Nakupendeaga hicho, hunaga kinyongo.
Hiyo we nipe muda, kufika jioni nitakupa jibu.
Ndio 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 ndio, na uhakika na wewe. Vizuri, hubabaishi na kuamini.
Hamna shida kabisa.
Lakini kwenye vikao rafiki yangu haujagi.
Kulikuwa na shida tu za hapa na pale, ila kwa sasa hivi nipo sawa. Nitahudhuria tu.
Tutafutie na wengine, nafasi ziko wazi.
Hilo limeisha.
Ndio. Vizuri mama, mimi niondoke sasa.
Karibu tu upo.
Nakutegemea.
Haina shida kabisa.
Aya.
Nakupeleke baba okungwakaloba ng'ombe narina ya imoni zaganarerangasa nizaganarerangasa. Omungu shota niwona kandera.
Keni, natumia gharama kubwa sana kumshawishi mdogo wangu aache bangi, na wewe unatumia muda huo huo Kumshawishi mdogo wangu avute bangi. Nakupa onyo, uache mara moja.
Sister Enge, sio kwamba mimi namlazimisha kuvuta bange. Mdogo wako yeye mwenyewe anakuja mara kwa mara maskani pale, ananikuta nimechili, mwanangu ananiomba. Sasa kwa vile ni mwana siwezi kumnyima, lakini mara kadhaa mno naona namzuia kuhusu bange, lakini hanisikii.
Unachokitafuta utakipata.
Asikia sister, kama ni vipi mdogo wako mimi namzuia kuhusu bangi, na kama hiki kitu mimi naacha kuvuta.
Sasa yamekuwa haya tena. Jamani, hawajaona. Wewe, nani kakuruhusu uje kukaa hapa nje? Sinaongea na wewe. Kwa nini uje ukae hapa nje? Ina maana unataka kuniharibia sifa sasa, Mzee Kitwilo nionekane sina sifa nzuri hapa kijijini. Si ndo maana yake? Wewe, si ulikuwa ndani na kama ulitaka jua, si ungenisubiria nikaja kukutoa mwenyewe. Ha? Nitakunyima pumba za kula leo. Rudi ndani. Inuka. Sasa hapa wakiona sitaonekana mtu usiokuwa na maana sasa. Ha? Rudi ndani. Ingia. Ala. Ya. Sasa hii sitakuja kunivurugia hii. Ya. Sasa yamekuwaje haya? Hili swala ngoja nilinyweye kahawa kwanza. Hili sio la kawaida. So kwa kishindo hicho takuwa umekutana na vitu vizito sana. Hapana. Ya. Ho, kahawa kwanza. Ya. Sijui niongeze kidogo. Ya. Hapo sawa. Tuangalie yajayo. Maana Ya. Kuna usalama lakini. Hapo sawa. Nionyeshe kimemkuta nini huyu mtu wangu wa zamani. Ya, hii sio sawa. Huwezi kumvunja kiuno namna hii. Mimi huyu nimemgharamikia mno mwane. Mwaine unanitafuta hapa ni kunichokonoa. Kumvunja kiuno nimemtoa mbali kwa gharama kubwa. Yaani mbinguni mbele yake kidogo unakuja kumvunja? Hapana, hii sio sawa. Na hili swala lazima afe mtu. Sikubali kabisa, ni dharau. Mimi ndo mzee Kitwilo sasa. Ngoja nimutengeneze awe sawa. Baada ya hapo vita ndo imeanza. Sikubali. Hala. Mwaine ananikosea. Ya. Kamuvunja mbavu. Ya. Hapana.
Haya, utakuwa sawa ndani ya masaa kadhaa yajayo, utakuwa sawa tu na kazi itaendelea. Nitakuweka kwenye daraja la pili ili ufanye kazi vizuri. Naondoka kupumzika, na upumzike uwe sawa. Baadaye nitakuchukua. Ya, amenikorofisha huyu mama. Huyu mganga ananitafuta sasa. Dharau zilizopitiliza hizi. Ala, jamaa. Haya, ya.
Ah, Sistenga. Sikia sasa nikusomee kodi mwanangu. Oa. Hizo minguo zako nyekundu hizo ndugu yangu acha. Hata kama ni uchawi ndugu yangu umezidi mwanangu. Eh? Yaani minguo hadharani, minguo mekundu. Ah, fanya jistili bana Sistenga na wewe. Ah. Wazingua bana Sistenga.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Sawa? Mimi ni dada yako. Sawa? Nafanya yote kwa ajili ya kukulinda wewe. Umenielewa vizuri? Sawa? Hii kijiji unajua kabisa kilivyoharibika.
Oa.
Oya, nisikize nikwambie. Umenielewa? Mimi kuvaa hivi hayakuhusu. Nafanya kwa ajili yako. Au nataka kupotea kama ulivyopotea wazazi, si ndio? Nisikilize kwa umakini. Zunguka kote. Usivuke bangi zako. Tutaonana wabaya.
Kuhusu swala la bangi nimeshaacha. Ila sasa kuhusiana na wewe hapo hivyo vitu vyako unavyovifanya, najua kama wewe ni mchawi, lakini sio kujionyesha hadharani hivyo Sistenga, na kustiri tu ujue. Oh. Fanya uacha mambo yako ndugu yangu na wewe. Mbona mimi umenizuia kiroho safi tu nikaacha? Eh, kwa nini wewe hutaki kuelewa ndugu yangu? Acha hizo itikeli zako mwanangu, unafeli sana hapo mwanangu.
Sitaki mimi unanipandishia sauti. Umenisikia vizuri?
Ai. Ukiendelea hivyo utakuja kuona na wabaya. Oh, naondoka. Oh.
Ina maana watu wametoka, hakuna hata mmoja. Ngoja niende, nitarudi baadaye.
Nakupeleke baba okungwakaloba ng'ombe narina ya imoni zaganarerangasa nizaganarerangasa. Omungu shota niwona kanderua. Mungu shota niwona kandere. Omungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandesekwa. Nakupeleke